Unayemuona leo ndugu yako, unayemuona leo rafiki yako, ndio adui yako wa kesho. Unaambiwa siku zote binadamu bwana, yanageuka maradhi pale chuki unapoilea.
Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba mtangazaji maarufu wa Wasafi FM Dida Shaibu amefariki dunia leo Oktoba 4, 2024 akiwa katika hospitali ya taifa Muhimbili alipokuwa amelazwa akipatiwa matibabu. Kabla ya kujiunga na Wasafi FM, Dida alifanya kazi Times FM ambapo alipata umaarufu mkubwa kupitia kipindi chake cha Mitikisiko ya Pwani. Kifo chake kimeleta simanzi kubwa kwa mashabiki wake na sekta ya utangazaji nchini, ambapo atakumbukwa kwa mchango wake katika tasnia ya habari na burudani. Dida Shaibu aliyefahamika zaidi kwa jina la utangazaji Dida, alikuwa mmoja wa watangazaji maarufu katika sekta ya redio nchini Tanzania. Alianza kupata umaarufu kupitia kituo cha Radio Times FM ambapo aliendesha kipindi kilichoitwa Mitikisiko ya Pwani. Kipindi hiki kilimjengea jina kutokana na mtindo wake wa utangazaji uliokuwa na mvuto kwa wasikilizaji wengi. Hata hivyo, baada ya mafanikio hayo, Dida alijiunga na Wasafi FM ambapo aliendelea kufanya kazi kama mtangazaji wa vipindi mbalimbali na aliendelea kushika nafasi ya juu katika sekta hiyo, ikiwemo umahiri wake katika kuwasiliana na hadhira iliyomfanya kuwa kipenzi cha wasikilizaji wake. Alijulikana kwa sauti yake ya kipekee na uelewa wa kina wa masuala ya kijamii na burudani. Dida alijulikana kwa uwezo wake wa kuunganisha vipindi vya muziki, habari na burudani, na hivyo kujijengea umaarufu zaidi hasa miongoni mwa vijana. Kifo chake kimetokea leo Oktoba 4, 2024 baada ya kuugua kwa muda mrefu na kulazwa katika hospitali ya taifa.